Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Unajua, wakati mtu anapanga kuhubiri
Soki moto azoprepare koteya
ndipo shetani anakuinuka muda wote.
na Satana mpe atelemaka.
Haleluya. Unajua, unaweza kuwa na amani muda wote,
Okoki kozala na kimia ngonga nyonso,
lakini siku unatafuta kusimama ubiri,
ntango olingi otelema koteya,
ndipo shetani naye mizizi inasimama,
na Satana na atelemi na ye,
anaanza leta huku na kule,
azoya na makambo ebele, ta mosusu maladi,
analeta magonjwa, analeta kukosa nguvu,
ta mosusu kozanga makasi,
anakuletea zingine shughuli zikupoteze muda.
apesi yo makambo mingi mpo ebungisa yo ntango,
Unakuta hata muda wa kupanga mahubiri hauna.
mpe ntango ya koprepare mateya oza nango te,
Ni kwa sababu anajua ni nini unatafuta fanya.
mpo ayebi nini olingi osala.
Na ndio maana sisi ambao tunatumikia Mungu,
Nde yango biso tozosalela Nzambe,
mkuwe mnatuombea sana.
bobanda kobondela mpo na biso, mpo eza mosala pete te,
Yeye sio kazi rahisi, kwa sababu shetani anapenda pale tunapochekwa.
mpo Satana alingaka azomona bazoseka biso.
Kwa sababu pale tunapochekwa
Ntango bazoseka biso
ndipo shetani anafurahi sana.
wana, Satana azosepeli,
Muda wote shetani anapenda kutufezesha, tupatie haya.
mpo ere nyonso Satana alingaka toyokisa masomo,
Lakini kwa jina la Yesu atashindwa.
me na nkombo na Yesu yakoki te.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ya ndio furaha tena nasimama hapa.
Nde yango esengo na nga kotelema awa.
Tena nafurahi sana kuona mnang'aa ninyi wote.
Nasepeli komona ndenge boza bongengi.
Amen. Basi leo
Lelo solola motu ya liloba elobi:
kichwa cha neno kinasema tukifa tunaenda wapi?
soki tokufi tozokende wapi?
Haleluya. Tukifa tunaenda wapi?
Soki tokufi tokei wapi?
Ndiyo teme ya leo ninayo.
Nde thème ya lelo.
Unajua, tunapoongea kufa,
Oyebi, ntango tozosolola mpona liwa,
kufa ni jambo kubwa katika ulimwengu.
liwa eza likambo monene na mokili.
Na mtu akisikia kufa
Soki moto ayoki kokufa,
ni sharti awe na woga.
ebongi azala na kobanga.
Hakuna mtu anayetaka akufe.
Eza na motu te alingaka akufa,
Haleluya. Lakini kufa tupo, tutakufa.
me kokufa ezali mpe tokokufa.
Hata tunapohangaika vya dunia vyote,
Ata tozobunda na makambo nyonso ya mokili, toluka mbongo, tozoluka misala,
tunatafuta pesa, tunatafuta makazi, lakini siku moja tutaiacha.
me mokolo moko tokotika yango.
Unajua tu kwamba hata niko natafuta muda huu,
Ata nazoluka ere oyo, liwa ezali, nakokufaka.
kifo kipo, nitakufa tu. Haleluya. Sasa ni wengi ambao tunajiuliza
Eza mingi tozomituna awa ubie nalingi natuna:
au nataka kuwauliza, tukifa tunaenda wapi?
soki tokufi tokokende wapi?
Mnaweza kunijibu pale, tukifa tunaenda wapi?
Koki kopesa ngai yano, soki moto akufi azokende wapi?
Ni nani anajua mahali tunapoenda tukifa?
Nani ayebi esika tozokende?
Tena mnijibie.
Boyanola ngai,
Tukifa tunaenda wapi?
soki tokufi tozokende wapi?
Wapi nimetayarisha?
Ye alobi esika obongisi yo moko.
Mimi. Amen.
Soki osalaki malamu, okei esika Yesu abongisaki, me soki osalaki mabe, okei esika mabe wana ekokende.
Mungu akubariki sana. Tunakubaliana na ndugu yetu, si ndio?
Tondimeli.
Amen. Sasa tutaangalia katika neno la Mungu linasema
Na Nzambe elobi nini?
Unajua, wakati tukikufisha wapendwa wetu,
Soki bandeko na biso bakufi,
tukikufisha wazazi,
tobungisi baboti, bakamarade,
marafiki, mke au mume au mtoto uliyependa,
mobali to mwasi, ubie mwana olingaki,
huwa muda wote unajiuliza kwanza,
heure moko ozomituna: akei wapi?
anaenda wapi? Je, ananisikiliza?
Azoyoka ngai?
Je, atarudia?
Solo akozonga?
Je, tutaonana tena?
Tokomonana na mokolo moko?
Haleluya. Je, kule kwa anaenda kufanya nini?
Kuna azokende, akei kosala nini?
Ndiyo swali tunayojiuliza sana.
Eza baquestion oyo tomitunaka.
Lakini kuna mafundisho mengi ambayo watu wanafunza,
Eza na mateya bato bazolakisa
ambao tunajua kwamba wengi wanasema kwamba mtu akifa,
mingi, bayebi ke motu soki akufi,
kama ulikuwa mtenda mema,
soki ozalaki kosala malamu, okei na lola.
basi unaenda mbinguni, na kama ulikuwa mfanya dhambi,
Soki ozalaki mosumuki, okei na lifelo.
basi unaenda jehanamu. Hiyo ndio mafunzo ambayo tunafunzwa wengine.
Oyo eza mateya baza koteya biso.
Na kuna wengine wanafunza kwamba
Na bamosusu bazoteya soki moto akufi,
mtu akifa huwa anabadilishwa tena mwili
azwi nzoto ya sika,
na anaenda ikala pamoja na familia yake ambao walikufaka zamani, wanaenda ikala fasi moja.
akei kofanda na famille na ye baoyo bakufa kala.
Kuna wale wanafundisha hivyo.
Eza na bato balakisaka boye.
Kuna wengine wanasema mtu akifa
Bamosusu balobaka soki moto akufi,
uhai wake inahamishwa katika mnyama.
vie na ye batia yango na kati ya nyama,
Wanakamata unatiwa katika ndege au katika kitu chote, nyama yoyote wanapachika mwili huo.
batia kati ya ndeke na ubie nyama nyonso oyo bakoki kolinga kotia.
Kwa hiyo anarudia tena ndani ya familia, anakuwa na walinda.
Azongi na famille, azobatela bango.
Kwa hiyo unaweza ona hata ndege muda wote kizunguruka pale pale kupango,
Ozomona ndeke azotourner wana na lopango.
wanakwambia huyu ni baba yenu, anakiaka waangalia bwana.
Eza papa na bino ayaka kotala bino.
Ndio mafunzo ambayo wengi wanafunza.
Eza mingi nde balakisaka.
Haleluya. Na tukiona katika hata mafilamu,
Ata tokoki komona na kati ya bafilm,
unaona mzazi alikufa,
omoni moboti akufi,
unaona tena anarudia, anaanza kuangalia watoto wake jinsi wanavyoteswa.
ao azongi, azomona ndenge bana na ye bazonyokwama.
Unakutana anakuwa analia kuona watoto wakiteswa na analia.
Ntango azomona bana bazonyokola bango, ye mpe azolela.
Hiyo yote ni vitu ambavyo tunaviona ulimwenguni.
Oyo nde tozomona na mokili oyo.
Haleluya. Sasa kuna wengine wanasema kwamba mtu akifa
Na bamosusu balobaka soki moto akufi,
anaenda toharina. Toharini ni mahali ambapo wengi wanapenda kusema Wakatolika sana au Waislamu wanapenda kusema toharina. Yaani toharina ni nafasi ambapo unaenda kuteswa. Ukiteswa ndio unapata tiketi ya kuingia mbinguni. Yes.
Eza esika moko balobaka toharani na Swahili na nano nayoka te.
Yaani toharani ni yeah.
Eza toharani. Donc okei konyokwama, après konyokwama sikoyo okei na lola.
Maana kule wengi wanaamini kwamba ukienda toharani ni nafasi ambapo unaenda pata mateso kwanza,
Bamosusu bandimaka soki okei kuna, okei kozwa nano nani konyokwama.
na ukishateswa ndio unaenda sasa ahera mbinguni.
Soki ozonyokwama, sikoyo okei na lola.
Haleluya. Hayo yote ni mafikira watu wengi wanaofikiria katika ulimwengu,
Eza makanisi ya bato bazokanisa na mokili oyo.
na kila mtu anasema maneno tofauti sana.
Na mutu na mutu azoloba oyo ya ye.
Sasa mimi nitaangalia mtu akifa anaenda wapi?
Sikoyo ngai na kotala soki moto akufi akokende wapi.
Mimi najua kwamba mtu akifa haendi mbinguni wala haendi kuzimu.
Ngai nayebi ke soki moto akufi akei na lola te, akei lifelo te.
Mtu akifa haendi mbinguni wala haendi kuzimu.
Soki moto akufi akei na lola te obi akei lifelo te.
Sasa mtu akifa wapi anaenda?
Soki moto akufi akei wapi?
Kwa sababu Biblia inasema
Bible elobi
kwamba wafu watafufuliwa.
bakufi bakosekwama.
Na bado hawajaenda katika moto,
Nano bakei na moto te.
kwa sababu bado hukumu ya Mungu haijatolewa.
Nano kosambisama Nzambe nano ebimi te.
Haleluya. Tusome kitabu cha Ufunuo, mweneko na Biblia.
Totanga na Apocalypse.
Ufunuo 20,
Apocalypse 20,
tunaanza mstari wa 11 mpaka 15.
tobandi na 11 ti 15.
Amen.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketiye juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Ndio.
13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Amen.
14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
La moto.
Amena.
Amen. Haleluya. Hapa tunaona Biblia inayotuonesha
Awa tozomona Bible elakisi biso
kwamba kulikuwa na kiti cha enzi
ezalaki na kiti ya bokonzi.
na Yesu alikuwa anaikala katika kile kiti cha enzi,
Yesu azalaki kofanda na kiti yango.
na wafu wote wakakusanyika, wote wakatoka,
Baoyo bakufa bamisangisi babimi.
waliokufa wote wakatoka,
Baoyo bakufa babimi.
na vitabu vikafunguliwa,
Mpe ba livre efongwami.
watu wote wakaanza kusoma matendo yao.
Bato nyonso babandi kotanga misala na bango.
Sasa tukiona hapa kwamba ukitizama hapa vile Biblia inavyosema,
Soki otali awa na Bible elobi
yaani wafu waliokufa
baoyo bakufa
hakuna yeyote alishaenda mbinguni,
eza na mutu moko te akei na lola,
wala hakuna yeyote aliyeenda katika moto,
na mutu moko te akei na lifelo.
kwa sababu Biblia inaendelea nasema bahari itatoa wafu waliokuwemo.
Po Biblia elobi mai ekolongola baoyo nyonso bakufa na kati.
Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye aliyokufa katika maji
Oyo akufa na kati ya mai
bado yupo,
azali
anaishi, yuko ndani mule,
aza kuna na kati ya mai,
bado anasubiria.
aozela.
Sasa ni sehemu Mungu ambayo anawaweka, sisi hatutambui ni wapi,
Eza azobomba esika nyonso mpo ayeba biso toza banani,
kwa sababu hakuna yeyote ameshapata hukumu,
mpo eza na mutu moko te basi bakondane ye,
hakuna ameshaenda jehanamu.
eza na mutu moko te akei na lifelo.
Na hata wale wanaoenda kuzimu,
Baoyo bakendaka lifelo,
laiti wangekuwa wanaona wandugu ambao wanashuka kuzimu wanawaona kule,
soki bakomona bandeko bazokende kuna,
laiti wangekuwa wanakuja wanasema fulani, tuliona mtu wako huko kuzimu ha?
bakoki koloba tomonaki mutu na yo songolo aza kuna.
Kwa sababu kuna watu wanashuka kuzimu kweli,
Eza na bato bakendaka na lifelo,
lakini hawaoni wale waliokufa kama wako kuzimu,
bamonaka bato wana soki baza na lifelo te.
na wala jehanamu bado hayaanza kutumika,
Obie lifelo nano bafungola yango te,
ambapo pale watu watakapochomwa
esika bato bakozika
bado hayaanza kutumika.
nano efungwami te.
Sasa wafu wako wapi?
Sikoyo baoyo bakufa baza wapi?
Haleluya. Wengi sana tukiona mtu anakufa
Eza mingi tomoni bato bakufi.
tunaanza sema ule anaenda kuchomwa kabisa, chome kabisa ile moto wa jehanamu.
Tolobi ke moto wana akei kozika ziki na lifelo.
Amen. Na tukiona mtu anakufa
Soki tomoni moto akufi,
tunasema Mungu mpokee mpendwa wako.
tolobi Nzambe yamba oyo molingami na yo.
Lakini kweli hakuna yeyote ameshaingia mbinguni.
Solo eza na mutu moko te akoti na lola.
Wandugu zetu wote waliokufa
Bandeko na biso bakufa
bado wako sehemu wanachungwa.
baza esika moko bazobomba bango.
Haleluya. Sasa je, wale waliokufa
Bao bakufi
je, wanajua chochote kinachoendeka katika ulimwengu?
bayebi nyonso ezotambola na mokili.
Je, wana mafikira tena katika sisi?
Bazokanisa na epai na biso kotoyo.
Je, kuna uhusiano kati ya mfu na aliye hai?
Eza na relation na oyo akufi na oyo aza na bomoi.
Biblia inasema mtu akifa
Bible elobi soki moto akufi,
uhai wake imeisha,
vie na ye esili,
fikira zake zinaisha,
makanisi na ye esili,
hajui chochote kati yako na katika sisi tuko duniani na hao hawatambui chochote.
aza na eloko te ayebi na biso toza na mokili na ye kuna.
Haleluya. Kwa hiyo tuangalie tena katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 9,
Totala na mokanda ya Ecclésiaste 9.
Mhubiri 9:5 hadi 6. Tusikie kwa waliokufa wako wapi, na je, wako nasi ama wako akina sisi?
Bao bakufi baza wapi, ubie baza elongo na biso ubie to te.
Kwa sababu ni wengi tunadanganyiwa
Po bamosusu bazokosa biso.
kwamba waliokufa bado wanatusikia.
Bao bakufi bazoyoka biso.
Na unakutana wengi tunaenda hata makaburini kuwaomba waliokufa.
Na mingi bakendaka na basimetiere bazokende kobondela bao bakufa.
Wala ukipata mateso sana unakumbuka mama yangu alikufa, unaenda kukaburi ya mama unaanza lia.
Soki ozonyokwama mingi okei na esika ya bakunda mama obandi kolela.
Sasa tuangalie sasa wale waliokufa, je, wana mawasiliano na sisi?
Totala sikoyo bao bakufa baza na relation na biso.
Tuangalie katika Mhubiri 9:5-6. Kitabu cha Mhubiri
Mhubiri
9 unaanza 5 mpaka 6.
nasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ajali tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. 6 inasema mapenzi yao na machukio yao na kusuda yao imepotea yote pamoja pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hapa Biblia inasema kwamba
Bible elobi
sisi ambao tunaishi tunajua kama tutakufa,
biso tozobika toyebi ke tokokufa.
lakini waliokufa hawana jambo lolote,
Me bao bakufi baza na eloko moko te,
hawajui chochote,
bayebi ata eloko te.
uhai wao umekwisha hapo,
Vie na bango esili mbala moko.
kumbukumbu yote walikuwa nayo imekwishia hapo,
O makanisi bazalaki na yango esili mbala moko.
mapenzi ambao walikuwa nayo
Bolingo oyo bazalaki na yango
au chuki waliokuwa nayo
ubie koyina oyo bazalaki na yango,
hawajui chochote tena.
bayebi ata eloko moko te.
Haleluya.
Amen.
Wala hawana tena mawasiliano katikati yetu tunaoishi nayo.
Baza na relation te na bao tozokobika na bango.
Sasa hapa Biblia inatuonyesha kwamba
Sikoyo Bible elakisi biso
wafu wakishakufa
soki bawe
Hajui chochote.
Bayebi eloko te.
Na wale ambao wanatudanganya kwamba
Baoyo bazokosa biso,
wafu wanatembea na sisi,
bakufi bazotambola na biso.
baba amefariki, mama amefariki, bado anatoka anakuja kukuona,
Papa akufi, mama akufi, oyo azoya kotala biso.
hao wanadanganya, kwa sababu Biblia inasema hakuna tena mawasiliano katikati yao na sisi,
Bazokosa. Po Bible elobi eza na relation ata moko te na biso.
kwa sababu mtu akikufa
Soki moto akufi,
uhai umekwishia.
vie ya moto esili mbala moko.
Kama mtu alikufa ni kama mtu ambaye amezaliwa.
Soki moto akufi, eza lokola moto abotami.
Sisi wote tulizaliwa.
Biso nyonso tobotama.
Nikikwambia wakati ulikuwa kwenye tumbo la mama,
Ntango ozalaki na kati ya libumu ya mama,
nani alijua kwamba hapa niko tumboni?
nani nde ayebi awa naza na kati ya libumu ya mama?
Hakuna anayejua kama hapa nilikuwa tumboni.
Eza na mutu moko te akoyeba awa naza na kati ya libumu ya mama.
Lakini wakati nilitoka tumboni,
Ntango nabimi,
nikaanza kuwa na akili,
nabandi kozala na mayele,
nikaanza jua huyu ni mtu,
nabandi koyeba oyo aza mutu.
ndipo nimeanza jitambua kwamba hapa niko ni mtu.
Wana nde nabandi komiyeba naza mutu.
Mtu ambaye sisi tuliotoka Afrika,
Biso tobima na Afrika,
tukikwambia wapi mahali uliishi,
esika oza kobika,
utaelezea historia yote, niliishi hapa, nilikuwa hapa, nilikuwa hapa.
okoloba nyonso, olobi nazalaki boye, nazalaki boye, nazalaki boye.
Lakini mtu aliyekufa
Me mutu oyo asi akufi,
hana jambo lolote tena,
aza na eloko ata moko te, aza ata na makanisi lisusu te.
hana kumbukumbu. Haleluya. Sasa tuangalie nini ambacho Yesu alisema kuhusu kifo.
Toyeba sikoyo, toyoka sikoyo Yesu alobaki nini mpona liwa.
Haleluya. Yesu wakati alisikia Lazaro amekufa,
Ntango Yesu ayoki Lazaro akufi,
aliwaambia wanafunzi wake,
ayebisi bayekoli na ye.
aliwaambia, nimesikia rafiki yangu Lazaro
Nayoki ke moninga na nga Lazare
amelala usingizi.
alali pongi.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakusema kwamba rafiki yangu Lazaro amekufa,
Yesu alobaki moninga na ngai akufi.
lakini aliwaambia wanafunzi wake, nimesikia kwamba rafiki yangu Lazaro amelala
Nayoki ke moninga na ngai Lazaro alali.
na natafuta enda mahali alipo
Alingaki akende esika azali.
ili niende nikamwamshe.
Nalingi nakende esika azali mpo nalamusa ye.
Haleluya. Lakini wanafunzi wa Yesu wakajiuliza, kwani kwamba Lazaro amelala?
Sikoyo bayekoli bamituni ke, solo Lazaro alali?
Manake atapona.
Elobami ke akobika.
Yesu akaona kwamba hawa watu hawanielewi.
Sikoyo Yesu amoni bato oyo bayoki, bayebi ngai, bakomprendre ngai te.
Ndipo pale Yesu akageuza
Nde yango Yesu abaloli,
akawaambia kwamba Lazaro amekufa.
nde alobi ke Lazaro akufi.
Kwa nini Yesu alianza kusema kwamba amelala?
Mpo na nini Yesu abandaki koloba alali?
Na kwa nini wa mitume wote ambao walikuwa wakikufa
Mpo na nini bayekoli nyonso ntango baza kokufa,
wengi hawakuwa wanasema kwamba amekufa?
baza koloba te moto akufi?
Ukiangalia hata katika Biblia,
Soki otali na Bible,
wakati Stefano alimpiga mawe akafa,
ntango babetaki Stefano mabanga,
Biblia inasema kwamba Stefano amelala usingizi wa mauti.
balobi ke Stefano alali pongi ya liwa.
Stefano amelala usingizi wa mauti.
Stefano alali pongi ya liwa.
Na ukiangalia hata katika Biblia kuna historia ambayo Wakristo ambao waliokufa
Na Bible eza na ba histoire baoyo bakristo bakufa.
wote walikuwa wanasema kwamba wote wamelala usingizi.
Baza koloba ke balali pongi.
Kwa nini walikamata neno hili?
Mpona nini bazwa liloba oyo?
Kwa sababu kifo ni kama usingizi.
Liwa eza lokola pongi.
Tunakubaliana, si ndio?
Yes.
Kifo ni kama usingizi.
Liwa eza lokola pongi.
Mtu anapolala huwa hajitambui yuko wapi.
Ntango olali, oyebaka te soki oza wapi, omibosani.
Umeshawahi kulala ukasema kwamba usiku Tambua kama nilikuwa sehemu fulani
Osi olali, Koloba ke na butu nayebaki ke nazalaki esika songolo.
ama kumeingia mtu fulani nikaona,
Mutu songolo akotaki namonaki.
ama kumepita kitu fulani nikakiona.
Eloko songolo elekaki namonaki yango.
Hauwezi kutambua chochote kilipitikana usiku.
Okoyeba te eloko nyonso elekaki na butu.
Unaweza lala kuanzia saa 3,
Okoki kobanda kolala depuis na 21h, 21h
saa 3 ya usiku mpaka saa 1 unashtuka.
ti 7h.
Sasa ujiulize, ile muda wote ulilala
Sikoyo oyo ntango nyonso olalaki,
umekuwa wapi?
ozalaki wapi?
Kuna mtu hata ndoto hakupata,
Eza na bamosusu balotaka pe te,
hata ndoto hakuona.
ata ndoto bamonaka te.
Muda wote ulilala, sasa ulikuwa wapi muda ule?
Oh, ntango olalaki wana ozalaki wapi?
Na ndio sasa fikiria kwamba mtu anayekufa ndivyo alivyo.
Ah, me ntango soki moto akufi, kanisa ke ezalaka boye.
Haleluya. Kwa hiyo kifo ni kama usingizi.
Ah, liwa eza lokola pongi.
Wakati unapolala haujuage kama hapa niko na mtoto.
Ntango olali okanisaka awa naza na mwana te.
Unaweza hata kumtia mkono kuna muminya mshingo.
Okoki kotia ata loboko obwaki ka kuna likolo ya mwana.
Haleluya. Mtoto atakia wewe unalala hapa hujui habari.
Yo ozolala ozoyeba te makambo ezoleka.
Lakini ukishtuka unatambua hata kumbe hapa nilikuwa na watu.
Sikoyo soki osutuki olobi nazalaki awa na bato.
Haleluya. Unaweza kuta hata mtu anakupiga kofi usiku. Ewa nini unanipiga?
Moto akoki kobeta yo ata likofi nani nini obeti nga pwani?
Mwenzako anakuambia mimi sikuona kama nilikutandika kofi.
Moninga na akoloba namonaki te soki nabetaki yo likofi.
Hakukuwa pale.
Azalaki wana te.
Hicho uliona ni kimwili tu.
Oyo omonaki ezalaki liwa, nzoto.
Tayari Mungu alikuwa shambeba sehemu tu kinaikala kimwili. Mwili inaikala pale haiko.
Eza ka nzoto nde eza wana.
Haleluya.
Amen.
Ndipo hapa Yesu alituonyesha kwamba kifo
Nde yango Yesu alakisa biso liwa eza kolala pongi.
ni usingizi. Jamani, kuna watu wanalala,
Eza na bato balalaka,
utamshitua hapa mpaka unachoka.
okobenga okobenga
Baba fulani, baba fulani, baba.
papa songolo, papa songolo, po abima wana ayoka.
Kusema ashtuke pale, ni Mungu na maombi.
Eza Nzambe kaka.
Kuna watu wanalala
Eza na bato balalaka.
Hata bibi atagonga mama fulani, si uamke kwanza usikilize nje.
Ata mwasi akoloba si olamuka oyoka nini eza libanda, ye aza wana te,
Hayupo pale. Amelala kweli.
asi alali.
Na ange akikushtukia, kuna sana anaweza anuka hata na kofi. Unanishtukia nini?
Ta mosusu soki asituki akoki kobeta ata likofi.
Unaniamsha. Haleluya. Kwa sababu muda ule
Po ngonga wana
ni kama amekufa.
eza lokola akufi.
Kwa hiyo hakuna ishara yoyote katikati ya mfu na sisi.
Eza différence te ya mowei mpe na biso toza na bomoi.
Sasa watu walituingiza katika giza, hatutambui.
Bato bakotisaki biso na molili toyebaka te.
Unakutana wazazi wetu wanatuambia kwamba
Baboti na biso balobi boye:
tukiwa na shida sana mfamilia,
soki toza na pasi ebele na famille,
wanakuambia kwanza mwende kuongea na mababu,
bokende kosolola na bakoko,
mwende kutambikia.
bokende kosala bokoko.
Mnaenda mnakamata mambuzi,
Bosali bozwi bataba bobomi,
mnaenda pale mshajenga na kanyumba.
batongi mpe kandako.
Haleluya. Yes, mimi vilinifikia hivi, niliviona kweli, sisemi uongo.
Ngai ekuta ngai.
Sisi siku moja mfamilia, wakati tulikuwa Burundi,
Mokolo moko na famille tozala na Burundi,
kwanza kwa sababu Wakristo walikuwa wanaanza kuwa wengi, tunaanza kuwa Wakristo wengi,
tobandi kozala ebele na
ndio vitu hivyo vilianza vinaisha.
nde yango makambo ebandaki kosila.
Lakini mara nyingi sana walikuwa wanapika chakula.
Ntango baza kosala biloko,
Sasa na mlupango alikuwa ashajenga kanyumba kamsonge
noko na ngai azalaki asi atongi ndako oyo ya bokoko
kadogo kabisa mlupango.
ya moke na lopango.
Sasa walikuwa wanasema
Baza koloba
wakipiga chakula wanakamata nusu ya chakula
soki balambi biloko, bazwi ndambo ya biloko,
wanaenda tia katika kale kanyumba.
bakei kotia na kati ya ndako wana.
Alafu wanasema pale muongee shida zenu zote
Sikoyo balobi bosolola mpasi na bino nyonso
ili wababu waliokufa wawasikilize.
mpo bakoko bakufa bayoka bino.
Hiyo yote Tuko naingia kuzimu hatutambui.
Bazala kokotisa biso na lifelo tozoyoka tozoyeba te.
Na wewe unafika pale unaanza babu nilikuwa hivi, nilikuwa unaanza ongea na watu.
Sikoyo yo obandi koloba koko ezalaki boye, ezalaki boye, ezalaki boye.
Sasa walikuwa wanatuingiza sehemu mbaya tutambui.
Oyo nyonso baza kokotisa biso na makambo mabe.
Amen.
Amen.
Hakuna tena uwasiliano, wala wale waliokufa hawatusikii.
Baoyo bakufi bakoki koyoka biso te.
Hawatujui sisi tuko wanani tena.
Bayebi biso toza banani.
Hawaishi.
Bazobika te o.
Acha mtu kukudanganya anakuambia kwamba wale waliokufa watu wanaishi, hawaishi.
Bazobika te. Mutu soki akosi yo alobi ke bao bakufi bazobika, eza lokuta.
Amen.
Amen.
Kweli nakumbuka wakati nilikuwa Burundi,
Na mirappeler soki ntango nazala na Burundi.
palikuwa fasi wao walikuwa wanaita ku Centre Jeune Kamenge.
Baza koloba centre de jeunes Kamenge.
Siku moja nilikuwa pale,
Mokolo moko nazalaka wana,
nikaona magari inakuja, mabasi kweli.
namoni mituka eye.
Bwana mabasi mabasi, twende twende twende, wanatubeba tu wapi? Twende tu tunaenda.
Bazomema biso, balobi tokende.
Tunajua tungalike tu bajene bajene, unaona ile muda.
Toza nano ba bilenge, makila eza nano moto.
Si wote tunaingia mabasi.
Biso nyonso tokoti na babus.
Unasema kwanza hapa mdodo wa basi saa hizi natafuta, acha yangu nidode kwanza nifike kule.
Lifti, tozwi lifti ya bus.
Lift bana. Tunaenda sisi wote, karibu hata bisi 5.
Biso nyonso tokei ba 5 bus.
Tunafatana na mabasi tunaenda nayo.
Tozokende.
Mali wanatubeba.
Esika bazomema biso.
Mimi nashuka yangu mubisi sijui kwa niko naelekea.
Nakiti na bisi, nayebi esika nazokende te.
Mimi niko nafuata warafiki tu, tunaenda sisi wote tunaona tuko bajene.
Nazolandaka bacamarades, oyebi toza bajeune.
Tunakia kushuka tunaingia makaburi.
Toke kosituka toza na bacimetière.
Si wote makaburi, wanatubeba makaburi.
Bamemi biso na bacimetière.
Nikamwambia mwenzangu tulikuwa naye, mbona tunakia kaburi huko hapa?
Sikoyo natuni moninga na ngai, sikoyo nde yango eza bacimetière.
Anasema huku tunakuya ona ule mkubwa walikuwa msantre yule mzungu alikufaka hapa ndio kwa alimzika.
Toye kotala oyo mondele azalaki mokonzi na kati ya centre de jeune, baye kokunda awa.
Sasa huyo mzungu mwenye alikufia hapa sasa tunakia kufanya nini hapa?
Sikoyo mondele wana akufa, sikoyo toye kosala awa nini?
Wewe subiri tutaona bwana, wewe subiri.
Yo zela okomona.
Sawa. Mimi naona kila mtu analeta sasa tupatia tumauti. Ule mauti.
Bazopesa biso babougie.
Tumaudi tule unaona kwa tunakwasa tunani hivi wanawashaka tunatoka moshi tumaudi. Tule twa Waislamu.
Eza babougie ya bamusulman, ebimisaka molunge boye molunge.
Kila mtu anaanza patia udi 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 udi.
Bazopesa mutu mutu mutu
Na wanakuashia.
mpe bazopelisa yango.
Bwana hautakatala ushaenda mumai.
Okoboya te, sosi okoti na mai.
Shetu ya koge tu sasa.
Soki okoti na mai, esengeli osokola yango.
Ukikatala pale lift hakuna.
So, oboyaki lifti te, sikoyo kozonga na makolo.
Sasa utarudia na mguu. Mimi nakamata.
Sikoyo nazwi
Wanaanza nyimbo sasa, tunaanza imba
nzembo, tobandi koyemba
nyimbo ya kumuita ule mtu.
nzembo ya kobenga motu wana.
Tuko tunaimba nyimbo, tuko tunaimba nyimbo.
Tozoyemba, tozoyemba.
Mimi niko naangalia sasa wenzangu.
Nazotala sikoyo baninga na ngai
Bana wako wanaimba.
bazoyemba.
Mwisho wanaanza omba maombi. Walikuwa wazungu wengi na sie watu wengi kweli.
Ezalaki mindele ebele na biso.
Maombi wako wanaomba
Mabondeli bazobondela
ni ya kumsifu ule mwalikufa.
ya kokumisa oyo akufi.
Kwamba akuje tena wai aingie msantre jeune, yani banamkumbuka siku mingi hawatembelei tena, afike tena watembelee nini.
Bakanisi ye ebongi azonga aya na cadre ya centre de jeunes.
Nikasema hapa sasa pakubwa iliyonileta huko.
Sikoyo alobi oyo eza makambo minene, sikoyo nini nde etiki na ya.
Basi mwisho wakatuambia kila mtu apite akamate kale kauti atie ya kaburi aende.
Sikoyo balobi ke mutu na mutu aleka azwaka bougie wana atia likolo ya cimetière wana akende.
Mimi nikamwambia rafiki yangu hapa kama mtaniima lift mimi sitie baba yangu.
Sikoyo ngai nayebisi moninga na ngai, ngai nakotia te, soki bokopimela ngai lift nakozonga na ngai.
Haleluya. Ile yote walikuwa na wanatupoteza.
Oyo wana nyonso baza kobungisa biso.
Kwa sababu tulikuwa tunaomba, tuko naomba ni shetani.
Wana tozala kobondela ezalaki Satana.
Tuko tunafikiri tunaomba, kumbe tuko naomba ni shetani.
Tokanisaki ke tozobondela, nzoka nde eza Satana.
Na wakati tulitoka hapo,
Ntango tobimaka wana,
nilikuwa na rafiki yangu watatu.
nazalaki na baninga na nga misato.
Bwana, wote walikimbizwa kwa maombi.
Bango nyonso babengana bango na prière.
Wote wakaanza kuomba. Naona watu wanaanza sana, mapepo inapanda kweli.
Sikoyo bademo babandi komatela bango.
Sasa sisi ambao tulikuwa tushatambua zamani,
Biso tozalaki tosi tosololi,
tulikuwa tushajua hapa ni mapepo.
toyebaki eza bademo.
Kwa sababu mbele ya kuita shetani,
Avant obenga Satana,
sheti muwashe kwanza ile udi.
ebongi bopelisa nani bougie yango.
Ile udi sheti pepo ikuje, yani inafataka ile harufu, sheti itakuja tu.
O soki opelisi bougie yango, kodépendre na nani na molunge yango ndenge eza na odeur na yango, ebongi Satana abimaka ayaka.
Kwa hiyo tulikuwa tunapotea sehemu ile sana.
Ah, nde yango toza kobunga.
Na sisi Wakristo kwetu ni makosa sana kwenda katika kaburi kulia.
Eza mpasi lokola biso bachrétien kokende na bacimetière kolela.
Unapoona mtu anaenda kaburini kulia,
Soki omoni moto azokende bacimetière azolela,
jua ule kinatatoa pale ni mapepo.
oyo akobimisa wana eza bademo.
Ule unaelilia hakusikii,
Oyo ozolela azoyoka te, oyebi te aza wapi,
haujui yuko wapi, wala hana mawasiliano na sisi tena,
aza na relation moko te na biso,
wala hajui kama huyu ni babangu wala huyu ni mama yangu, hakujui.
ayebi te oyo eza mama na nga, papa na ngai.
Haleluya.
Amen.
Mungu asamehe sana.
Nzambe alimbisa biso.
Tunafanya dhambi tusipotambua ni nini.
Tosalaka masumu oyo toyebi te eza nini.
Amen. Lakini je, Mungu ametuumba ili tukufe?
Solo Nzambe akela biso mpo tokufa?
Je, Mungu alituumba ili tukufe?
Solo Nzambe akela biso mpo tokufa?
Mungu hakutuumba ili tukufe.
Nzambe akela biso tokufa te.
Wakati Mungu aliumba Adam na Hawa,
Ntango Nzambe akela nani Adamu mpe Eve,
aliwatia ili waishi milele,
atia bango mpo babika libela,
ili warisi tuishi milele.
mpo tobika libela.
Shabaha ya Mungu hakukuwa anataka sisi tufe,
Ntina na Nzambe alingaki te tokufa, azalaki kolinga mpe tobika libela.
alikuwa anapenda tuishi milele. Na ndio maana muda wote Mungu alikuwa anatupenda, alikuwa anafika anasema siri direct, anakuambia siri.
Pardon?
Mungu alikuwa anafika anawaambia siri.
Nde yango azalaki koloba basecret na ye.
Alikuwa anamwambia Adamu,
Aza koyebisa Adamu:
nawapatia miti yote ya shamba hii,
napesi bino banzete nyonso ya bilanga oyo,
mkule matunda yote mshibe.
bolia bambuma nyonso botonda.
Na akamalizia akamwambia,
Mpe asilisi alobi:
mkikula ile mti iko katikati ya bustani,
soki bolie oyo nzete eza na katikati ya jardin,
matunda ya ile mti mkila
soki mbuma wana soki bolie, bokokufa.
mtakufa. Haleluya. Mungu tayari alikuwa ashatoa siri.
Nzambe azalaki asi alongoli secret.
Mungu alikuwa ashatupenda
Nzambe azalaki asi alingi biso.
kwa kutuambia kwamba mkila ile tunda mtakufa.
Soki bolie mbuma wana bokokufa.
Kila siku hatusikii.
Po biso bakeli toyokaka te.
Mahali Mungu anapotuambia hiki ni kosa,
Esika Nzambe azoyebisa biso oyo eza libabe,
lakini sisi hatuambue kama ni kosa.
biso tokokomprendre te eza libabe.
Tunaendelea tunafanya tu.
Tozokoba kosala.
Hata Mungu anakuambia ukifanya hivi utakufa,
Soki ata Nzambe alobi okosala boye okokufa,
lakini tunaendelea tunafanya.
me tokomi kaka kosala.
Na ndio haya yaliyotokea Adam na Hawa.
Nde yango nde ebimisa epai ya Adamu mpe Eve.
Na Mungu hangebadilisha chochote.
Nzambe akokaki kochanger eloko moko te,
Tayari alikuwa ashakwambia ukikula tunda hii mtakufa.
mpo asi alobi ke soki olie okokufa.
Yaani mimi ningekuwa Adam ile wakati,
Soki nazalaki Adamu mokolo wana,
kusikia tu Mungu ameniambia vile, nimwambia Mungu nipatie tu mashete mimi niende nikate kwanza ile mti.
koyoka boye, apesanga nani machette nakende kokata nzete yango.
Nikamwambia tu Mungu nipatie tu mashete nikate mti yote, mimi sitaki hiyo mti, nikate tu itoke mbustani yani.
Nalingi nzete yango te po eza ya mabe.
Kwa sababu kama mimi singekuwa mimi baba,
Soki ngai nazalaki papa,
Mtoto angeenda ikula.
mwana akokaki kokende kolia.
Mtoto angezala Adam, saa zingine mtoto wa Adam angeenda kukula ile tunda.
Ntango mosusu Adamu alingaki abota, siko mwana si akende, akoki kokende kolia.
Sasa mimi ningemwambia tu Mungu itoe tu.
Ngai nakokaki koyebisa Nzambe, longola yango kaka, tolongola yango ebima.
Tuikate tuitoke. Haleluya. Singengoya kumwambia Mungu tuiacha kata.
Nalingaki nazela te koloba ke Nzambe omwe olongola yango.
Kwa sababu ilikuwa pale, ilikuwa ni kama mtego.
Wana ezali lokola batie épreuve.
Lakini Mungu hakukuwa anapenda
Mais Nzambe azali kolinga te
kwamba sisi watu wake tukufe.
ke biso bana na ye tokufa.
Haleluya. Kwa hiyo ukweli, ukijua ukweli
Soki oyebi solo,
inakuweka huru
ekosala yo libre.
kwamba wafu
Ke bao bakufi
hawana mawasiliano na sisi tena.
bazalaka na relation te na biso.
Acha wale wanaokudanganya
Tika baokosa yo
kwamba wafu wanaishi.
ke bao bazokufa bazobika.
Unajua nikwambie,
Tika nayebisa bino,
kweli kuna watu wanakufa
eza na bato bakufi, eza mokano na Nzambe te.
sio mapenzi ya Mungu. Sisi tunaona kwamba mtu amekufa
Biso tomoni ke moto akufi
kwa macho ya wanadamu,
na miso ya bato ya mokili,
lakini kumbe mtu amelazwa tu.
nzoka nde moto bapemisi ye kaka.
Na kumbe mmeenda zika, mnaenda zika ni mti, sio mtu.
Eza motu nde bokei kokunda, eza lokola nzete batieka wana.
Ndio wale tunakutana kwetu tunasikia tu, mtu fulani alikufa, walimuona sehemu fulani.
Nde yango okomona na biso epai na Afrike, bomoni moto akufi, sikoyo bobandi komona ye bisika bisika.
Mtu fulani yuko anachuruza sehemu fulani.
Mutu songolo azosala commerce esika songolo.
Sisi macho yetu tuliona alikufa, lakini si yeye.
Na miso na biso tomonaki ke akufi, me eza ye te.
Lakini kuna siku atakufa, siku ya Mungu sasa.
Siko mokolo na ye soki ekoki nde akokufa.
Siku yake ikifika atakufa.
Soki mokolo na ye ekomi nde akokufa.
Lakini waliokufa kamwe hawarudi tena.
Baoyo bakufi solo solo na ngonga na bango bazongaka te.
Hawarudi tena.
Bazongaka te.
Haleluya. Sasa tumaini letu sisi
Elikya na biso
ni kwamba yule ambaye tunayeamini
oyo tondimeli aza na bomoi.
bado anaishi. Haleluya. Bado anaishi.
Aza na bomoi.
Ndiyo maana Yesu
Nde yango
amejua kwamba aliyekufa hana mawasiliano na sisi.
Yesu alobi ke oyo akufi azalaka na relation te na biso.
Na ndio maana amefufuka,
Nde yango asekwa.
ili sisi tunayemwamini tujue kama yuko hai.
Po biso tondimeli ye, toyeba ke ye aza na bomoi.
Haleluya. Kwa sababu amefufuka akatoka katika wafu.
Asi asekwa. Abimi na kati ya bawei.
Amen. Kwa sababu tungejua kama Yesu alikufa na kufufuka,
Ndenge tondimi ke Yesu akufa asekwa.
na wakati Biblia inasema waliokufa hawana kumbukumbu yoyote wala hawatujui.
Na Bible mpe elobi bao bakufi bazalaka na makanisi na biso te, toza na relation na bango te, toza na makaniseli moko te.
Sasa tungemuomba namna gani?
Sikoyo tolingaki tobondela ye ndenge nini?
Angetujibu namna gani?
Alingaki ayanola biso ndenge nini?
Tungemwamini mtu mwenye alikufa na ana relation na sisi?
Tolingaki tondima mutu oyo akufa, espoir eza epai na ye te.
Lakini alionyesha kwamba yeye yuko hai, akatoka akafufuka.
Ye alingaki alakisa biso ye aza na bomoi, sikoyo abimi na kati ya bawa.
Kwa sababu kwanza Yesu hata alikufa,
Ata Yesu akufa, akufa te.
lakini hakukufa. Wakati Yesu alikata roho,
Ntango akati motema,
Biblia inasema alishuka ni kuzimu.
Bible elobi akita na lifelo.
Hawakusema kwamba Yesu ameenda akaikala fasi moja ile muda wote.
Balobaki akei kofanda esika moko te te.
Kwa hiyo walimgeuzia kazi tu,
Bachangelaki ye ka mosala, akei kona kunda,
akateremka kuzimu kwenda kunyang'anya shetani ufunguo
akei kolongola clé epa Satana mpe kokanga ye.
na kwenda kumfunga shetani. Ile siku aliyokufa, na ndio siku alikuwa anatenda kazi huko kuzimu.
Mokolo wana akufi, na mokolo wana nde abandi kosala mosala kuna na lifelo.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu wetu hakufa,
Yesu na biso akufa te.
muda wote alikuwa anatenda kazi,
Nyonso aza kosala mosala.
na ndio aliyofufuka
Nde yango asekwa.
na watu wote wakamuona.
Na bato nyonso bamona ye.
Na ndio maana Yesu, ili watu watambue kwamba anaishi,
Nde yango Yesu, Ndenge akosekwa.
Na ndio maana nampenda yule bwana mmoja alisema mpaka nimuone Yesu mkono wake kama alifufuka.
Nde yango nalingaka mobali wana Toma, nalingi ka namona maboko na ye.
Nilipenda sana Thomas asema mimi kama alifufuka yule bwana nimuone kwanza mkono wake, niguse,
Tomasi aloba solo solo soki mobali wana asekwa namona maboko na ye.
ili niamini kwamba ninayeamini yuko hai.
Mpo nandima oyo solo oyo nandimela aza na bomoi.
Haleluya.
Amen.
Na ndio pale alituonesha kwamba muone kama niko hai.
Mpo ondima mpe naza na bomoi.
Akapanda, tuko tunamuona Yesu yule kapanda mbinguni.
Amati bazomona ye.
Watu wote wakamuona Yesu yule amepanda oh.
Amena. Bamoni balobi ke Yesu wana azomata.
Yesu haiko mkaburi oh.
Aza na kunda te.
Yesu sio mfu,
Aza mowei te.
bali Yesu amepandwa.
Asi amata na ye.
Akamwambia nitarudi jinsi nimeenda nitarudi vile.
Alobi nakozonga ndenge na mati nde yango nakozongaka.
Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayeamini mtu ambaye amekufa,
Amen. Moninga na ngai, soki ondimi moto akufi,
ambaye haujui kule anapokuwa ni wapi,
oyebi te esika azali aza wapi.
hawajui chochote, wewe unamuomba,
Ayebi ata eloko te oyo ozobondela ye.
tafuta Yesu, yule ambaye aliyekufa akafufuka, yule ambaye yuko na wewe muda wote,
Luka Yesu oyo akufa asekwa, aza elongo na yo elongo nyonso.
ukilia anakusikia.
Soki oleli ayoki.
Haleluya.
Amen.
Mimi nampenda sana Yesu kwa sababu alionyesha kwamba siko mimi mfu,
Nalingi Yesu mingi. Mpo alakisaki ngai naza mowei te.
kwa sababu alitambua kwamba hakuna usiliano kati ya mfu na mwanadamu,
Mpo ayebaki eza na relation te entre bao baza na bomoi mpe bao bakufa.
na ndio maana alifufuka
Nde yango asekwa.
kwamba mimi nitaendelea kuwa na watu wangu.
Na ngai nakokoba kozala elongo na baninga na ngai.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo tumaini letu tunayo.
Nde elikya toza nango.
Kwa hiyo tuamini kwamba tunayeamini Yesu
Tondima oyo tondimeli Yesu aza elongo na biso.
yuko pamoja na sisi, wala hakufa,
Akufi te, aza na bomoi.
yuko hai. Haleluya.
Amen.
Ndugu ambaye anayeamini yule aliyekufa,
Oyo andima oyo moto akufa,
ni kumwambia ndugu yangu umepotea.
ebongi koyebisa ye osi obungi.
Acha kuomba mtu aliyekufa.
Tika kobondela moto akufa.
Unamwamini mtume ambaye aliyekufa.
Ondimeli oyo bati ntoma oyo akufa.
Wale wa mitume waliokufa, ule mtume unasema huyu ndio mtume wangu ambaye hakufufuka.
O ntoma na oyo aza ntoma na ngai, oyo nde nandimeli akufa.
Iko sehemu na yeye anangojea hukumu.
Aza esika songolo, ye mpe azozela jugement.
Haleluya. Na atakaye wa hukumu ni yule yule aliyepanda, ndio atakuja tena kuhukumu.
Oyo akokondane bango aza oyo moko moko amata.
Haleluya. Yule yule aliyepanda mbinguni
Amen. Oyo moto amata
ndio tena atarudi kwa kuhukumu.
nde yango akozonga mpona kojuger.
Kwa hiyo sisi tuliyomkubali Yesu hatupotei popote.
Biso tondimela Yesu, tozobunga te,
Tuko na yeye mwenye anatuongoza.
toza na oyo azokamba.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni kama nyuki.
Biso toza lokola nyama nzoi.
Tuko nyuki.
Toza lokola nzoi.
Tuna yule ambaye aliyetuongoza.
Toza na mutu oyo azokamba biso.
Hatuko makondo. Haleluya. Hatuko makondo. Wala hatuko vile vidudu vingine havina wa kuongoza.
Toza lokola banyama oyo baza na mokambi te.
Hapana, sisi tuko nyuki.
Te. Toza banzoi.
Kwa sababu nyuki iko na mtu mwana anayewaongoza.
Banzoi ezalaka na mutu moko akambaka bango.
Yule nyuki akifika hapa,
Soki nzoi wana akomi awa,
sheti zile nyuki zote zifike pale.
oh, ebongi banzoi nyonso eya wana.
Na yule nyuki moja hauwezi kumuona.
Oh, nzoi wana okoki komona ye te.
Yuko na ulinzi mkubwa.
Azalaka na ba oyo bazobatela ye.
Na yeye ndio anakuweka mbele ya manyuki yote.
Na ye nde azalaka liboso ya banzoi nyonso.
Ukiangalia nyuki zikipita, utaona ni nyuki ya kwanza yuko mbele, yeye ndio mfalme.
Soki omoni banzoi ezoleka, okomona nzoi ye nde aza liboso, aza mokonzi.
Na pale mahali atatema,
Esika kotia nani soi na ye,
zote zinakuwa zinatema pale.
Nyonso ekoya kotia wana.
Na sasa atapenda kutokea pale,
Soki alingi kobima wana, Bao nyonso bakolanda ye.
na ndio zingine zote zitafuata. Ndivyo tulivyo sisi wa Kristo, kwamba tuna Yesu anayetuongoza,
Nde yango toza lokola biso bakristo. Toza na Yesu azokamba biso.
tuna Yesu anayetusikia maombi yetu.
Yesu azoyoka mabondeli na biso.
Tunapoteseka tunajua wapi tunakimbilia,
Ntango tozonyokwama toyebi nani toza na ye.
kwa sababu tunaye mkombozi wetu.
Toza na mobikisi na biso.
Haleluya!
Amen.
Ndugu zangu, tusikate tamaa.
Tokata elikya te.
Mungu wetu yuko hai,
Nzambe na biso aza na bomoi, azobika.
anaishi. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola biso.
Acha tunamalizia hapa.
Amen. Tosukeli awa, tobondela.
Acha tuombe Mungu tumalize. Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Baba, umeona kwamba unatupenda na ndio maana umetutumia Yesu ili awe mkombozi wetu. Mungu utusaidie. Hatuna mawasiliano yoyote katika wafu na sisi. Sisi ni wanadamu. Wale waliokufa hawatambui chochote kinachoendelea na sisi. Acha uwe na sisi Jehova, utuongoze muda wote. Wale ambao walipotea uwarudishe katika njia. Wale ambao wanaabudu miungu ingine, wale ambao wanaabudu wababu waliokufa, Jehova uwarudishe, watambue kwamba wale hawana msaada wowote, wale wamekufa na wanasubiri hukumu yao tu siku moja. Asante kwa sababu utakuwa na sisi. Ni kupitia jina lako la Bwana na Mwokozi tukiomba hivyo, amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.